Ghafla wakaenda wanatembea, huyu mtu anaona maono. Nami natabiri mchana wa leo itakuwa kama maono, utakuwa kama unaota. Siku unanyatia kwenye baraka, utakuwa kama hivi naota, imetendeka, imeshakuwa. Haleluya! Yuko Mungu aliye hai, amejaa upako wa ajabu, atauachilia mbele yako, milango itaachia
yenyewe. Inafunguliwa na nani? Sema inafunguka yenyewe. Hebu naomba ujiulize kidogo, ni nini kinafungua? Siangalie kwenye Biblia yako ni kitu gani? Wanatembea kama hivi, mlango uko mbele, lakini mlango nimekuwa nikitoka nje ya nchi nimeona milango hiyo. Kuna mahali unafika mlango tu unafunguka wenyewe, unatoka alafu una
Kuna mahali nguvu zako haziwezi. Kuna upako, milango
inasema Biblia, wakati wanafunzi wamekusanyika kwa hofu, walishangaa Yesu yuko katikati yao, alafu milango imefungwa vile vile. Hata kwenye ukuta kama huu unapita hapa, ndio hicho alichofanyia Yesu. Wanashangaa, wanasema amekufa yeye. Wameshaambiwa na wanawake kwamba amefufuka, wanalalamika. Nazungumzia kitabu cha Yohana. Wakati wanashangaa hivyo hivyo, wakashangaa Yesu yupo katikati yao.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu leo unahitaji upako wa kufungua nini? Milango. Ghafla Petro alishangaa. Sikilizana mtumishi wa Mungu, wachawi wote wa mikoa ya Kagera wanachokifanya ili kukuzuia wewe, wanaifunga milango. Kwa hiyo utapambana, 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 mwisho wake unalizika kwamba naye na hatulatosha. Bado. Hii ndiyo sababu kubwa kwa wanawake na wanaume, hata kwa wanaosoma, inafika mahali mtu anafikiri alipo ndipo alipotakiwa kuwa, kumbe ni shetani amefunga milango yake, amezuia mtu akalizika
hata maisha haya tu, kwa sababu ninakula na shiba basi. Kumbe hata unachokula sio cha kwako, cha nguruwe.
Maana huku shetani anakukumbusha,
mkumbuke baba yako kwanza alifanikiwa.
Kwa hiyo na wewe ukishanunua kabaskeli au na kapikipiki unasema hapa nimeshauchinja
mimi mwenzenu, kwisha mjanja hapa mjini uone yani imeka unaweka na mlegezo sasa, una umeshauchinja, kumbe hamna.
Shida ni nini? Milango inapozibwa unapambana, alafu hakuna kunafika mahali unasema basi
hata hapa tu panatosha.
Sema hapa sio mahali pangu, kuna mahali pa kwenda, kuna mahali pa kwenda, kuna mahali pa kwenda. Nasema inuka uende ukapenye kwenye milango iliyofungwa. Kama unamiliki milioni, hiyo sio sehemu yako. Kama kiwango chako ni cha 100,000, hicho sio kiwango chako. Kama una kiwango cha 200,000, hicho sio kiwango chako. Kama unaishi nyumba ya kupanga, hayo sio maisha uliyoumbiwa.
Utanufaisha wengine mpaka lini? Yaani tena ulivyo mshamba, unatafuta nyumba alafu unauliza ina umeme? Inakuhusu nini umeme sio wa kwako? Yaani unalipia umeme na unalipia na nyumba. Yaani uko hapo umepanga mpaka mtu anakujengea na nyumba kupitia kodi yako. Yaani anajenga nyumba nyingine, anaongeza chumba kingine, huku unaona kabisa kwa kodi yako.
Alafu unasema
haya ndio maisha sasa. Huyu kwa kweli huyu bosi sio mkorofi. Tunajitawala kabisa. Umefungwa hapo. Unatoka na taulo.
Sasa na wewe ni mjanja, unaunguruma kwa mke wako. Leo usiende kwenye maombi, mtumwa wewe. Unakatafutia hapo kwa Bwana.
Kwa jina la Yesu ukapokea upako utakaofungua milango yako, ukafungue milango ya mafanikio yako, ukafungue milango ya baraka zako. Kwa jina la Yesu itatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bora kabisa wewe mwanamke ungekuwa na akili, hata kama unakusanya 100 100 kwa mwaka ungekuwa mjanja.
Kuna wanawake wengine na wapo hapo. Hawapo hapo, wanagombania kwenye nyumba za kupanga. Wanagombana na jirani yako, wote wapangaji, mpaka wanaumana masikio. Utanifanya nini? Utanifanya nini? Unaona manake kwenye nyumba za mtu mwingine mnagombana. Alafu unayegombana naye unashangaa kumbe kesho ndo bosi wako.
Sema ninatoka kwa jina la Yesu. Ninatoka kwa jina la Yesu. Kila waliponiweka, kila waliponiweka imani yangu, kila waliponiweka, iwe kwenye gereza la milango mitatu, iwe ni katikati ya walinzi wawili, ninainuka, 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 ninatoka kimaisha, ninatoka. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia upako wa kufanya nini? Wafalme wa Pili.
Baba yangu, unajua mimi ndo yaani sisi ndo wazaliwa wachache ukoni, sisi tumezaliwa humo na kusoma humo humo. Siku moja baba yangu aliniambia, wanangu, hujafunga ndoa na Chacha ukoni. Yaani kabla hatujakujua sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu zilikujua zamani sana. Unajua kwa nini alikuwa anazungumza hivyo? Kwa sababu unaweza ukakaa kwenye dini isiyotembea na Mungu, kisa ni dini yetu. Na yeye ndio wazaliwa wa humo humo, na anazungumza, anajua siri hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kuja kwako umefanya mambo mazuri sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu umefika Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya pili. Haleluya. Tuanze na mstari wa 12. Wafalme wa Pili, nazungumzia upako wa kufungua milango. Una huduma, lazima milango ya huduma yako ifunguliwe. Mizimu inasema huendi, wewe unasemaje? Wachawi wa anga unaloishi wanasema hutoboi, wewe unasemaje? Wenye hilizi wanatikisa hilizi zao, wanazipigapiga, wewe unasemaje kweli?
Hata kama watashika hilizi na leso, milango lazima ifunguke.